OSTV kwa ajili yako.
Hello Tanzania, hii hapa ni OSTV Tanzania. Kipindi ni OS Discussion ambacho kinaitwa kwenu na mimi Herman Kamage, na nyuma ya kamera yuko Dr. Chile ambaye anahakikisha mchongo mzima umekaa sawa. Na kuletea kipindi cha OS Discussion kutoka mtaa wa Vigaeni. Hapa leo tunakuja kudiscuss jinsi hapa swala zima la corona, chanjo ya corona katika mkoa huu wa Mtwara, hasa hapa Mtwara mjini. Chanjo ya corona imefika nchini, kazinduliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa hapa Mtwara Tanzania chanjo ya corona imeletwa katika hospitali ya Likombe. Tunakuja kudiscuss na vijana wa Mtwara tujue ni wangapi na wana mwitikio gani juu ya swala zima la chanjo ya corona. Baki na sisi OSTV Tanzania kwa ajili ya kupata swala zima la mwitikio wa chanjo ya corona kwa vijana wa hapa Mtwara mjini, mtaa wa Vigaeni. OSTV kwa ajili yako. Kumbuka kwamba unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu inayopatikana kwenye OSTV TZ, lakini unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu kama OSTV Tanzania kwa ajili ya kupata taarifa kamili juu ya swala zima la corona na masuala mengine kinchi, lakini pia kwa Mtwara hapa mjini. Baki na sisi OSTV kwa ajili yako. Naam, na hapa tupo kwa Mama Shadia. Yes, Mama Shadia. Mama Shadia bwana, yeye amepata chanjo. Mama Shadia, hongera kwa kuchanja chanjo.
Ama kweli mimi nahamasisha wenzangu waendelee, waende tu wakajitolee zahanati kwenda kuchoma chanjo.
Umelipia chochote kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya chanjo?
Sijalipia kwa kweli hata shilingi sijalipia.
Ulivyoenda huko watu ulionaje, ni wengi ama ni wachache?
Si kwamba nilienda, tumekutana na watu ambao walikuwa wengi kidogo. Ehe, ukafika pale kwa kweli unajipanga tu foleni, kishafika zamu yako unaenda unachoma, hamna shida.
Okay. We ni nani ambaye alikuhamasisha mpaka ukaenda ukachanja chanjo?
Mimi alinihamasisha sana mume wangu sababu yeye ndo wa kwanza kwenda kuchoma.
Kwa hiyo alikupa elimu au alikwambia tu Mama Shadia kachanje bwana?
Pana nilimpa elimu kulingana na sasa hivi corona yani imeingia sana, imejaa hapa kwetu Tanzania.
Okay. Wewe sasa na wewe ni hebu share kidogo elimu ambayo alikupa Baba Shadia. Alikwambiaje Baba Shadia mpaka ukaenda kuchanja? Hebu nawe waambie watu ambao watakuwa wanakutazama.
Amna, aliniambia tu mke wangu sasa hivi Tanzania yani corona imeingia sana. Watu pilika pilika wanatoka nchi za nje wanakuja huku. Kwa hiyo ninachokushauri hii corona homa hii haiponi. Kwa hiyo ninachokushauri mke wangu nenda kachome. Ehe, mimi nishachoma, hamna maumivu yoyote na wala usikii kuumwa wala nini. Kwa hiyo na mimi kwa kweli nikahamasisha nikaenda kuchoma.
Okay, huyu ni Mama Shadia, moja kati ya strong woman ambao nimebahatika kukutana nao hapa Mtwara Tanzania. Yeye ameshachanja chanjo. Kazi kwako mama ambaye unanitazama kupitia OSTV Tanzania, na wewe nenda kachanje chanjo basi ili uweze kujihakikishia usalama wa afya yako. OSTV ni kwa ajili yako. Naam, mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, na hapa niko na vijana wa Vigaeni pamoja na baadhi ya watu wa makamo. Kwa hiyo tutazungumzia ni jinsi gani ambavyo wao wamepokea chanjo ya corona hapa Mtwara mjini. Tutaongea nao kwa ufupi alafu tutasonga mbele. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Abdul.
Niko na Abduli. Abduli, umepokeaje chanjo ya corona Mtwara?
Tumepokea kama kuipokea, ila bado haijaeleweka chanjo.
Chanjo bado haijaeleweka. Abduli anasema chanjo bado haijaeleweka. Tutarudi kwa Abduli kujua kwa nini haijaeleweka. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwa upande wako chanjo ya corona vipi?
Tumeipokea kama ni agizo la serikali, lakini haijatolewa kwa shinikizo kusema labda ni lazima kwenda kuchoma ile kinga lakini ni hiari yako. Tumesikia ni kama ni hiari yako kwenda kupata ile tiba ya chanjo ya corona.
Ya, hakika kuchanja ni hiari yako. Tutakuja baadaye kuuliza kwa nini haijaeleweka na kwa nini hiari na hiari anaionaje, lakini pia tupate mawazo kutoka kwa mzee wangu. Mzee wangu sio unaitwa nani?
Anaitwa Salum Dadi Nchimbwi, KM Bishi kwenye kusaka noti kila kona.
Salum Dadi Jimbwe. Okay, Msakanoti, wewe chanjo umechanja?
Chanjo sijachanja kwa sababu yani sijapata elimu halisi kuhusu chanjo ya corona, kwa sababu si wengine tunakaa mitaani humo, kwa hiyo tujapata elimu yoyote ile kwamba hamasa ile, sababu kitu chochote inabidi upate hamasa, elimu, elimisho kwamba hapa inabidi tufanye hivi, afu ubora wake uko hivi, madhara yake uko hivi, ndivyo vitu ambavyo vinakosekana kutoka kupata chanjo halisi.
Hujapata kuona au matangazo, taarifa za habari kwa nini ni muhimu kuchanja chanjo?
Muhimu upo kuchanja chanjo, ila sasa sema kwamba sisi wengine hatuna redio, hatuna TV, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatukosi kuto kupata matangazo halisi au hali halisi ya chanjo inaendeleaje na inafanyaje.
Okay. Mzee wangu Msakanoti anasema yeye kwake elimu ndio inamfanya mpaka sasa bado hajachanja chanjo. Brother Abduli, Wewe ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka sasa kwako chanjo hiyo haieleweki?
Chanjo viongozi hao hao wakati inafika corona walisema chanjo sio sahihi kwa Tanzania, ina madhara. Ndani ya mwaka uliofuata wamekuja viongozi wengine ambao ni wao hao, wabadilika, ni kiongozi wa juu tu, amefariki yule, amekuja huyo, wanasema chanjo ni sahihi. Hapo hapo ukienda kwenye vyeti vyao wanakuambia madhara yatakayotokea yote mengine hawahusiani na wao. Wewe unachoma chanjo kama chanjo, ila madhara yatakayotokea mengine yote wao hawahusiani wao kama wao. Hapo huwezi kuelewa kwamba hii chanjo inafaa au haifai.
Kwa hiyo sasa wewe uko tayari kuchanja chanjo au hauko tayari?
Siko tayari kuchanja.
Huyu hauko tayari kuchanja. Bwana huyu hayuko tayari kuchanja chanjo. Yeye bado ana wasiwasi juu ya chanjo ya corona. Bado vipi kwa upande wako?
Hata chanjo ukiangalia wapo ambao hata wale ukiangalia ambao wanaenda kuchanja ile chanjo bado wanakuwa na mashaka mashaka na ile chanjo, na mtu hawezi kukupa jibu ambalo liko sahihi kwa sababu mpaka chanjo ile chanjo ndio anaweza kukupa majibu yako. Sasa hata ukiniuliza mimi kama ninaenda kuchonja ama la, inawezekana moyoni niko niende nikachanje na upande mwingine nisiende kuchanja, kutokana bado kuna mashaka mashaka. Lakini kama wangetupa maelezo ambayo yako straight hivi ya kunyoka, basi hatusingekuwa na mashaka mashaka kwenda kupata chanjo kwa kila mmoja wetu.
Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, kwa maoni machache tu kwamba hapa nimeona kwamba kuna wengine wana wasiwasi juu ya elimu, lakini wengine wanasema hawajapata taarifa za chanjo zaidi. Wengine hawako tayari kwa sababu ya fununu fununu za swala zima la corona. Hem, tuje kwako kijana mwenzangu, unaitwa nani?
Mabruki.
Mabruk, chanjo umechanja mpaka sasa?
Hapana.
Chanjo umesikia wanachanja wapi kwa Mtwara?
Likombe.
Kwani hujaenda kati ni Likombe?
Harakati zangu tu za kimaisha nini, waga sina muda, bado sijapata muda kwenda huko.
Lakini uko tayari kuchanja chanjo?
Nitaangalia mwenyewe mazingira.
Ni mazingira gani ambayo unayasubiri mpaka uende ukachanje?
Si unajua mazingira yenyewe siyaelewi.
Kipi sasa ambacho kieleweki kwamba kwa sababu kuchanja chanjo ni bure?
Unakumbuka alichosema mzee wangu?
Anakumbuka
Ya, ni mzee wangu yuko sahihi, ambaye alichoongea ni sahihi sana.
kwamba elimu, huna elimu ya kutosha juu ya swala zima la chanjo.
Ya, ndio hivyo hivyo.
Bwana. Okay. Swala zima ambalo linaonekana hapa kwa vijana wa Vigaeni, inasadikika kwamba elimu imekuwa swala zito kidogo juu ya utoaji wa chanjo, kwamba hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na swala zima la chanjo. Lakini bado na swali moja, tukizungumzia tukiona kwamba corona bado inadiskasiwa sehemu nyingi, inatangazwa kwenye ma TV na maredio kwamba kuchanja chanjeni chanjo ni muhimu. Kama rais mwenyewe amechanja, rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa nini mzee wangu wewe usichanje?
Mimi niko fresh tu kuchanja kama ikiletwa. Yani tatizo ni kwamba uenezaji wa vitu wenyewe, kwamba mitaa tunayoishi sisi yani ni mbali na ambako walikoweka hiyo chanjo. Kwa hiyo ikiletwa, yani ikizagazwa vizuri tu mitaani, basi watu wanaweza kuchanja. Yani mwenye nia anaweza kuchanja tu, kwa sababu ni jambo la kawaida tu. Sema tu ndio kwamba yani ienezwe sehemu husika, si sehemu tofauti tofauti, kwa sababu watu tuko wengi sana. Alafu pia elimu, yani elimu ienee sana. Yani kama unavyo ni vitu vingine, sio mipira nini nini, kwa kwenye magazeti, vyombo vya habari nini vienee, ndipo watu wapate elimu ya kufanya kwamba yani ya kujitambua kwamba hii kitu kinafaa au hakifai. Kwa hiyo ikipatikana elimu halisi, basi ukweli watu wanaweza wakajichambua kundi hili na kundi hili, kundi lilo tayari na kundi lisilo tayari, linaweza likapatikana.
Okay. Kwa maelezo mafupi ya mzee wangu inaonekana kwamba elimu ndio kitu pekee ambacho kitafanya vijana waweze kuchanja chanjo ama wasichanje. Kazi kwako mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania ambaye unatazama kipindi cha OS Discussion ambayo inarushwa kupitia OSTV TZ na ambaye ninaitwa mimi Herman Kamagi, lakini nyuma ya kamera kwa Director Chila ambaye anahakikisha kwamba kipindi kizima mchongo mzima huu unaruka hewani kwa kisha unapata taarifa na kujifunza zaidi. Hii ni OS Discussion ambayo unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu kwa jina la OSTV Tanzania, lakini unaweza kutupata kwa kutumia Instagram page yetu ukafollow kupitia OSTV TZ. Hapo utapata updates zote ambazo zinahusu corona na mambo mengine. Baki na sisi OSTV, OSTV kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.